Hii ni Azam TV, mimi ni Ahmed Abdallah, ni mshike mshike viwanjani. Zimesalia saa tu Tanzania kusimama kwa muda wa dakika 90 kushuhudia mechi kubwa ya watani wa jadi kati ya Yanga na Simba itakayochezwa kesho kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni na kurushwa live na channel ya Azam Sports 2. Kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo ambayo ni miongoni mwa dabi tatu bora barani Afrika, mwenzangu Timzo Kalugira ametuandalia ripoti maalum ambayo inagusa maandalizi kwa baadhi ya wadau wa mchezo huo ambao ni Shirikisho la Soka Tanzania TFF, wauzaji wa tiketi Selcom na wenyewe mpira wao Yanga na Simba. Hii hapa ni taarifa yake.
Hapa ni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambapo miamba miwili itakutana. Hii ni dabi ya Kariakoo, Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club. Ikumbukwe kwamba unapozungumzia dabi tano Afrika, basi Simba na Yanga hawawezi kukosa kwenye tano bora. Na kuelekea katika mchezo huo, maandalizi basi yanaendelea katika uwanja huu ukiendelea kusafishwa, harakati za hapa na pale zikiendelea kufanyika. Majukwaa nayo basi yako sawasawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Na mvua hizi zilizonyesha kwa siku mbili tatu, basi pichi yenyewe iko sawasawa. Nadhani wenyewe watakaokuwa wanacheza wataenjoy kwa kabumbu safi. Lakini tahadhari imetolewa na serikali kwa wauza tiketi kwamba wawe na ukomo. Mashabiki watakaoingia katika uwanja huu basi wasizidi watu 25,000. Hata hivyo, mpira una wasimamizi wake ambao ni Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na Bodi ya Ligi. Je, wao wana ujumbe gani kwa wadau watakaofika uwanjani hapa?
Kuna wengi wanatathmini kwamba pengine uwanja ni mdogo. Niwathibitishie kwamba huu uwanja ni mkubwa, na nichukue nafasi hii kuwaalika mashabiki wengi sana wajitokeze kuja kutazama mpira huu, kwa sababu rekodi tulizokuwa nazo kwa sasa ni kwamba viwanja hivi Simba na Yanga, japokuwa kuna ule uwanja wa Taifa watu wanasema ungejaa sana, lakini tosha kusema kwamba kwenye uwanja huu napo kwa tiketi zilizouzwa mpaka sasa mchana huu unapozungumza na ninyi hata nusu hazijafika. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kuweza kukata tiketi, bado kuna nafasi ya kuja uwanjani, na mimi niwatoe hofu kwa sababu maandalizi tuliyofanya ni ya amani na utulivu kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba mchezo utafanyika kwa utulivu, na wale waliokuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile, hicho kitu hakitakuwepo. Na viingilio tulivyovitaja of course ni reasonable, shilingi 10,000 na 20,000. Tunaamini kwamba mashabiki watazidi kujitokeza. Naam, kuna wengine ndio najua wako mbali mikoani, hawa wanaweza kafaidi mchezo huu kupitia kingamuzi cha Azam, kupitia Azam TV. Lakini kwa wale walio karibu lazima waje kupata kitu kibichi kabisa wakiangalia uwanjani. Kwa hiyo ningewashauri wafanye hivyo.
Majibu ya hayo yote, Selcom ndio wenye kusimamia idadi ya mashabiki watakaokwenda katika uwanja wa Uhuru kama ambavyo nilikuwa nimekujuza hapo awali. Na sasa tupate kusikiliza kutoka kwao idadi imekamilika ama la. Na hapa ninaye Garus. Garus, idadi ikoje kwa hivi sasa?
Mpaka sasa hivi watu ambao tayari wameshanunua ticket wamefikia 2808. Kwa hiyo hii bado inaendelea, sasa hivi ni saa 8. Na wengi huwa wanajinunulia tiketi wao wenyewe kwa sababu tuna watu wengi ambao wana kadi za Selcom ambazo ni rahisi tu kwamba wanajiwekea salio kwanza kwenye kadi zao, alafu wanaingia katika zile hatua nyepesi tu za nyota 150 nyota 50 alama ya reli, anachagua namba 3, alafu anachagua mchezo ambao ni wa kesho, Simba na Yanga, Yanga na Simba, alafu anajinunulia tiketi kama ananunua VIP au anachukua sehemu za kawaida mzunguko.
Awali tulielezwa kwamba mwisho wa kununua tiketi ni siku ya Ijumaa na leo ni Ijumaa, na sasa tayari tunasema tumeshaingia kwenye majira ya alasiri. Mnadhani mtaweza kufika kikomo au zoezi hili kuna uhakika kuendelea mpaka kesho?
Kwa sababu hili ni zoezi la kielektroniki, watu wanakuwa wanaendelea kujinunulia wao wenyewe. Kwa hiyo ile walikuwa kusema kwamba kuweka mpaka leo nafikiri ni hamasa nzuri ili watu waweze kujinunulia, lakini ninafikiri watu watapewa nafasi nzuri, fursa ya kuweza kununua hata kwa kesho asubuhi kabla ya kuingia, ninavyofikiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri.
Sema tiketi zinapatikana kwa mawakala ambao wapo mitaani. Tuna mawakala wengi tu ambao wako mitaani Dar es Salaam hapa, kwanza Temeke, Kinondoni, Ilala.
Hayo yote ni nje ya uwanja, lakini ndani ya dimba wenye mpira wao ni Yanga na Simba. Tambo zimekuwa ni nyingi sana, lakini je, utayari upo? Hapa ninaye msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Huu si mwingine ni Haji Manara, baada ya kutoka katika visiwa vya Karafuu Zanzibar, ambapo walikuwa wakijinoa. Haji, hem tueleze, mengi yamesemwa, lakini timu ikoje?
Timu yetu iko vizuri sana. Yaani pengine toka nimeanza kazi Simba, huu ni msimu wa 4 niko kwenye klabu ya Simba, sijawahi kuona ari ya juu kama ilivyo hivi sasa kwenye timu. Yaani unajua, unaona kwamba uko kwenye football club, professional club kabisa kabisa. Kampi yetu ilikuwa na utulivu, lakini kulikuwa na ile discipline ya nje ya pitch, kwa maana kwenye camp ya hali ya juu ikienda sambamba na ari ya kwenye timu. Unaona watu wana ari sana kwa ajili ya mchezo wa kesho, na inatupa nguvu sana sisi kama viongozi kuona kwamba sijui tena Mwenyezi Mungu wakati mwingine ndio upanga yake. Binadamu tutafanya jitihada zote, lakini wanasema kuna kudra ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kushindana kudra, lakini kwa maana ya maandalizi, kwa maana ya motivation kwenye timu, kwa maana ya spirit kwenye timu, sijui wanatokaje, sijui, yani sijui. Ndio nasema la mwisho ni la Mwenyezi Mungu. Binadamu huna njia ya kufika kwenye maamuzi yake, lakini kwa maana kama nilivyosema ya timu, tuzungumzie idadi ya magoli labda, lakini kwa maana alafu ukienda kwenye realistic sasa, twende kwenye realistic, we have a good team, we have a good team. Kwa timu yoyote unaileta, iwe kwa mchezaji mmoja mmoja, anza namba 1 mpaka namba 11, alafu nenda kwenye reserve team, nenda kwenye technical bench ya Simba alafu linganisha na ya wao, nenda kwenye sisi viongozi linganisha na wao, nenda kwenye kila kitu. Tuna timu bora sana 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 sana, tumwache sana. Kwa hiyo tuache dakika 90 zikazungumze, lakini kila kitu iko under control. Tumeingia, tuko vizuri, wachezaji wako vizuri, lakini mwisho wa siku maandalizi nayo yamefanyia ubora sana. Unajua baada ya kutoka pale Mtoni Marine tumekwenda, tuko Serena sasa brother. Yes, Simba iko Serena, wala hatufanyi siri, hakuna haja ya kuogopa, hakuna uchawi unavuka kwa wazungu shekhe. Uchawi unakwenda Kigilagila guest house au wapi wapi, sio uchawi. Ushasikia uchawi unakwenda Serena? Tuko Serena, kwa hiyo tuogopi wala hakuna siri. Tunaishi Serena brother, 5 star hotel. Kwa hiyo kama wao wako taangalia wenyewe kama njia ya Kiluvya daraja ishatengenezwa, wanaweza. Sisi tumechata, tumetua hapa saa 4 kasoro dakika 20, wenzetu bado wanahangaika na Kiluvya. Kuna njia za shortcut, unaweza ukatokea Kilwa, unaweza ukatokea kule Msolowelo, ukadedema dedema mpaka ukatokea Jangwani pale, ukaenda kupambana na hali zao. Hiyo ni hali zao wenyewe za kiuchumi. Panda ngazi ushuka, kila zama na nabii wake. Kwa hizi zama za Simba, wao walikuwa na zama zao, this is our time.
Baada ya kusikiliza tambo za Wekundu wa Msimbazi, na sasa nimetua Jangwani ambao ndo wenyeji wa mchezo huo, kusikia wao wamejipangaje.
Labda kwanza nianze kwa kusema mpira hauchezwi kwenye mdomo, mpira unachezwa kiwanjani. Sasa kwa maana hiyo sisi sio wasemaji sana na sisi watu ni wa kutoa utekelezaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba kikosi chetu kimejiandaa vizuri zaidi, kimerejea leo asubuhi na kimefanya mazoezi asubuhi, na mida hizi wanapumzika kwa ajili ya kufanya tachi za mwisho. Taarifa nilizozipata ni kwamba vijana wote wako katika hali nzuri, ukiachilia mbali wale wachache ambao walikuwa hawakwenda na timu, walikuwa wanahudhuria treatment za hapa na pale, na taarifa nilizozipata pia ni kwamba hali zao zinaendelea kuwa vizuri, lakini mwalimu ameshindwa kuwatumia kwa sababu bado hawajakamilika kwa 100%. Lakini niseme kwamba timu tumejipanga vizuri na vijana wote wako vizuri, wana hamasa nzuri, na tuombee tu kesho amke vizuri, basi tukapambane.
Tunaheshimu timu ya Simba, ni timu ambayo ni nzuri na inaongoza ligi lakini kwa magoli, na sisi tuko nyuma yao, lakini kwa idadi hiyo ya magoli, na tunahakikisha kabisa tunajipanga ili tuweze kurekebisha tupate magoli mengi ili tuweze kuwa karibu nao zaidi. Lakini niseme mechi itakuwa ni ngumu na haitakuwa rahisi, na makosa, timu itakayofanya makosa mengi basi inaweza kujikuta amepoteza, na tuwezi kusema kwamba sisi tutafanya makosa mengi, lakini timu itakapofanya makosa mengi basi moja kwa moja ujue kabisa kwamba timu ndio itakuwa inapoteza mchezo.
Yote 9 10 ni pale dakika 90 zitakapomalizika katika uwanja wa Uhuru, na utamu unakuja pale wazee hao wa Kariakoo walipofunga 4G katika michezo yao ya mwisho. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Amshamshe hiyo na hamasa kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa kesho kati ya Yanga na Simba. Unamshike mshike viwanjani, tena kwenye mapumziko mafupi kisha tutarejea. Tunaendelea na mshike mshike viwanjani, bado tukiwa tunasalia katika dabi ya Kariakoo huko mkoani Morogoro. Mwandishi wetu Robert Mayungu amepita vijiweni na kukutana na mashabiki wa Yanga na Simba ambao wameelekeza hisia zao kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi weekend hii.
Tunajua kwamba mechi ya Simba na Yanga ni moja ya mechi kubwa Afrika, na unaposema Simba na Yanga maana yake kuna wachezaji ambao wanahusika katika mkoa huu watakaocheza katika mechi hiyo. Nafika katika kijiwe kimoja hapa mjini Morogoro, ni Top Corner hapa roundabout karibia na kituo cha daradara, nakutana na mashabiki. Mnasema kwamba nyinyi mko vizuri uwanjani, kila sehemu mko vizuri. Hii mechi mnaisemeaje?
Bwana, ukweli ni kwamba Simba Sports Club kwa msimu huu ni timu ambayo imesheheni vipaji na hilo halina ubishi, kila mtu anajua. Na ukiangalia hata huko rekodi huko nyuma, huyu kocha wetu Omogi hajawahi kulala na viatu hata siku moja wakati anacheza na Yanga, kuanzia alivyokuja Azam mpaka kaja Simba, na mpaka sasa hivi zimechezwa mechi takribani 4, lakini kati ya hizo Yanga kalala mara 3 mfululizo, na hii ya kesho itakuwa ni mara 4 mfululizo.
Sasa hivi Simba kuna kitu kinaitwa wanachocheza, wana possess football lakini wana attack. Yani wana attack kwa nguvu na wanarudi wana defense. Alafu pale katikati wamejipanga pale, kuna Mkude, umeona kuna Niyonzima, watu ambao yani mimi naamini kesho Jumamosi Yanga lazima yani mlie. Nawaambia washabiki wa Yanga mbili lazima zipo mbili.
Kwa uwezo wa Simba na vijana wa Simba walivyokuwa na nguvu na hali ya ushindi, kesho na uhakika kabisa Yanga watalala mapema mpaka itapofika dakika 90 tutakuwa tushapiga goli zao tatu safi. Na goli la kwanza atafunga Emmanuel Okwi, la pili atapiga Niza Alfa nani Mzamiru Yassin, goli la tatu atamalizia kona, atapiga kichwa, tunamaliza mchezo, biashara itakuwa imekwisha mapema tu.
Kesho Simba lazima utalala na viatu. Kama huyo mmoja hajawahi kulala na viatu, kesho ndio itakuwa mara yake ya kwanza kulala na viatu. Mimi naamini yule mtoto Buswita kesho atawaua Simba kama alivyokuwa anafanya kule Mwanza. Kwa hiyo kesho atawaua Simba.
Kesho Simba wanakufa. Anayewaua ni Cannavaro kwa kona. Cannavaro kesho ndo anawaua. Yaani kama wachezaji wa Kiitaliano kadri umri unavyozidi kwenda ndo anakuwa na akili timamu.
Kesho kipigo ambacho Simba watakipata kitaaluma kinaitwa kipigo cha Nyantasubira, yani maana yake usirudie tena. Simba kesho anakufa. Mimi nasema yupo wajibu, anapiga faulu ambazo hazijapata kutokea duniani.
Yale ya mwaka 90 tarehe 20 mwezi wa 10 bao tatu tunapigwa sio Simba. Nikumbuke kule nyuma Simba alipigwa na Sarifu Lazaro, Thomas Kipese, Makumbi Juma. Simba hawana timu. Wamemchukua Nyunzi masawasawa kama darasa tu, yani wamechukua picha lakini negative nao Yanga. Tshishimbi ni bora mara 10 ya Niyonzima. Ajibu ni bora zaidi ya Okwi. Okwi mzee bwana. 3-0 kesho apigwa Simba. Salamu alaikum.
Tambo hizo. Mabingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamepanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City kwenye mechi ya mzunguko wa 8 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara iliyomalizika muda mfupi uliopita uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Bao la Azam FC limefungwa na Mbaraka Yusuf na sasa Azam FC wamefikisha alama 16 kwenye usukani wa VPL wakifuatiwa na Simba wenye alama 15 katika nafasi ya pili, nafasi ya tatu Yanga alama 15 na Mtibwa Sugar nafasi ya 4 wakiwa na alama kama hizo 15. Baada ya mechi ya leo, VPL kesho inaendelea kwa mchezo mmoja wa watani wa jadi, lakini Jumapili Oktoba 29 michezo mitano itapigwa ambapo Kagera Sugar itaikaribisha Ndanda FC, Lipuli FC watakipiga na Mbao FC, Mtibwa Sugar itachuana na Singida United, Njombe Mji na Stand United na Majimaji FC itaialika Mwadui FC. Mzunguko huo wa 8 utamalizika Jumatatu Oktoba 30 kwa mtanange mmoja kati ya wenyeji Tanzania Prisons na Ruvu Shooting katika uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania Clement Sanga ameteua kamati mpya ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72. Wajumbe wanaounda kamati hiyo ambayo itaongoza yeye mwenyewe ni Shani Mligo, makamu mwenyekiti, Boniface Wambura katibu, Isa Batenga, Leslie Liundi na wakili Saleh Njaa. Wengine ni Dr. Elson Maeja, George Malawa, Isaac Chanji, Baron Muhuza, Bakileki Mutahaba na Ali Mayai. Kamati hiyo ya TPLB ndiyo inayoshughulikia uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Pia mwenyekiti ameteua wajumbe wawili kuingia kwenye kamati ya uongozi ya TPLB. Wajumbe hao ni Kanal Charles Zambuge ambaye ni mwenyekiti wa timu ya Ruvu Shooting na Abu Changawa Majeki. Ligi kuu soka ya England EPL inaendelea wikendi hii kwa michezo mbalimbali, lakini macho na masikio ya wapenzi wengi wa soka wanasubiri kwa hamu mchezo mkali kati ya Manchester United inayoshika nafasi ya pili kwenye msimamo kwa alama 20 dhidi ya Tottenham Hotspur yenye alama 20 pia katika nafasi ya tatu. Hata hivyo, habari mbaya kwa mashabiki wa Spurs ni kwamba watamkosa mshambuliaji wao tegemeo Harry Kane ambaye anasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja. Kupitia akaunti yao ya mtandao wa Twitter, Spurs wamethibitisha kwamba Kane amefanyiwa uchunguzi mapema wiki hii na amebainika kuwa na maumivu kwenye nyama za paja za mguu wake wa kushoto. Kane alipata majeraha kwenye ushindi wa Tottenham dhidi ya Liverpool Jumapili iliyopita na kukosekana kwake dhahiri kumeathiri mipango ya kocha Mauricio Pochettino. Hilo ni pigo kubwa kwa Spurs kutokana na umuhimu wake ambapo amefunga magoli 13 kwenye mechi 12 alizocheza msimu huu. Kiachana na mchezo huo, mitanange mingine ya EPL Jumamosi, washika bunduki wa kaskazini mwa London Arsenal watachuana na Swansea City, Crystal Palace na West Ham United, Liverpool na Huddersfield Town, Watford na Stoke City, West Bromwich Albion na Manchester City, AFC Bournemouth na mabingwa watetezi Chelsea. Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho basi wa kutazama tu yale ambayo yamejiri katika michezo na viwanja mbalimbali. Naitwa Ahmed Abdallah, tu nikushukuru kwa kuwa nami na nikutakie uendelee kuitazama Azam TV. Kwa sasa nikutakie tu usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.